Ile jambo ambayo nitasema hapa kuhusu mtoto ni nyinyi wote mtaamuka hapa mwanze kulia. Na
Daktari.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unamaanisha nini? Unataka daktari kando?
Tunaweza ongea?
Hapana.
Hatuwezi ongea.
Yeah, wewe. Hey, Brenda, sikia.
Labda anataka umtengezee pahali.
Unataka kuongea nini?
Sikia.
Si hata mimi ni mwanadamu, labda niko na mambo yangu.
Labda anataka umtengezee pahali.
Ongea tu kamera ikuangalia.
Labda anataka umtengezee pahali.
Kamera inaniangalia, kwani lazima tuongee on camera?
Yes.
Si lazima. Tunaweza tafutana na huko nje.
It's a must.
Mtatafuta daktari wenu.
Anione kando.
Nataka kuona kando daktari.
Siwezi. Siwezi.
Sasa
Daktari, kuna
Acha tumsikize.
Daughter of Jezebel.
mteja mahali nataka kukupelekea. Mimi sina haja na unitibu. Kuna mteja mahali.
Daktari atafuti wateja kwako. Hakuna watu wengi sana wenye wanamtafuta by the way. Si lazima wewe umpee watu.
Chuma ulete.
Mpaka amekuwa serious.
Chuma.
Ulete.
Chuma ulete.
Mbona unafanya hivyo Seki?
Unaona venye mtoto anatembea hivyo, hiyo ndo maisha naishinda nayo kwa nyumba kila wakati. Siwezi fanya kitu. Mama yake alipotea.
What? Hebu nikuulize.
Usisonge zaidi hapo utachoka.
Nichukue. Mwache.
Mam, leo
Kama huyu ni mtoto wako ama sio mtoto wako?
Si mtoto wangu.
Usi mtoto wako.
Sharon.
Sharon kabisa unakataa mtoto wako mwenye ulizaa.
We, tuambie kama huyu ni mtoto wako na utuambie baba ya huyu mtoto.
Usi mtoto wako. Hebu nione microphone kidogo kama iko sawa.
Kuja ukamwacha kwa boma ukaniambia nikulelee mtoto, saizi unakataa.
Kwa sababu wewe.
Watu wangu nimepewa 150 Gs.
More than 150. No, nimekuongeza pesa hata sijahesabu sijui ni ngapi.
Oh.
Tupatane wapi?
Yeah.
Ah,
We must
Ndio.
we tukimaliza hii story,
to tupatane
Brenda, nimeshukuru sana.
don't worry.
Guys.
Ulikuwa uende salon.
Haiwezi kuwa wewe unafanya kazi kando.
Ulikuwa uende salon.
Mnabishania nini?
Wewe
Hii pesa mmesema ni kidogo, mbona mnabishana?
Hatubishani. HK, hatubishani, ananiuliza after this ndio
Mnabishania nini?
ama wakwe bubu.
namwambia angefaa aende salon, yeye achukue gari aende salon, akifika kwa salon aniambie nitalipa.
Sasa yeye anatuhusu sisi na nini?
Hii
Si yeye ndiye
Hiyo
inatuhusu nini mambo yenu ya salon?
ananiuliza.
sisi hatukukaa hapa
Huyu ndiye anani admire from a
Mbona mnachanganyika?
ya salon.
distance.
Daktari, mbona watu wanachanganyikiwa?
Ndio nakwambia.
Watu wangu, hii pesa inawauma.
Mimi nafikiri mmeniita tumalize hii maneno.
Iwezi.
Hiyo pesa inawauma, hakuna kitu kingine.
That is a drop in an ocean.
Brenda, HK, HK,
Hiyo ni
Bwana, hii ni
Yes, daktari.
nipatie cheki moja nikuonyeshe ile ujanja ambao walitumia.
kidogo. Ai.
Ah.
Just a drop in an ocean yao. Ubwogo hii.
HK, wewe kijana, nyamaza.
Yes. Budanganya.
HK, unaona hizi, nilikuwa nataka usekretari ambaye ni mkora achukue kalamu sasa hivi aandike kwa hii cheki, uone hii mwandiko wake na hii cheki inafanana.
nani?
Sababu anabishana mara drop motion.
Na hivyo ndio nataka. Yeah. Anataka kujifanya mjanja.
Daktari, sasa kalamu utatoa.
Usinikaribie wewe.
Ndio, HK, acha nipite hapo.
Usinikaribie.
Sawa daktari.
Sikuamini.
Daktari, unaenda?
Labda hata uko na madawa.
Oh.
Nataka kuonyesha ni ushahidi ya kwamba
Yeye ndo ali
Simwambie usinikaribie.
usekretari ni mkora, na ndio yeye ndio alikuwa anaandika hizi cheti ili waweze kuibia Brenda na wafanyikazi hewa, wafanyikazi gushi.
Kalamu ndio. Take a pen. Take a pen.
Sasa chukua kalamu.
Kwa uandike. Huyu ni daktari, usitake kumpima.
Chukua kalamu, nataka uandike hapo.
Daktari wa hospitali gani?
Daktari, I think huyu madam hajaadhibiwa.
Unatibu, unatibu nini?
Daktari, apewe adhabu.
Anafaa kupata adhabu.
Unataka adhabu tu?
Mara ya pili, secretary, chukua kalamu.
Nachukua nifanyie nini? Kwani hapa niko kwa ofisi? Do you know the difference between an office and an open place?
Mara ya mwisho,
Nachukua kalamu nipeleke wapi? Umeniajiri wewe?
HK, Brenda, nimekuwa nikinyamazia huyu secretary,
Kama kuna kazi nakufanyia?
Mwadhibu daktari.
lakini pale imefika.
Mimi saa hii hakuna kitu najali daktari.
Yeah.
I care less.
Yeah.
Seki, acha wewe ni rafiki yangu. Sitaki kuona ukiumia.
Ndio.
Ati huyu ni rafiki yako?
Kuumia sasa nikuulize HK, hapa mahali tuko kwa ofisi.
Yeah, yes. No.
Unaona ofisi mahali?
No.
Aya, mimi na yeye tuna mahusiano yepi?
Hakuna.
Kuna kazi amenipatia? And who is he kuniinstruct eti niandike?
Huu mwandiko ni wako ama si wako?
Okay, ni wewe uliandika hii check, yes or no?
My friend, mimi naona mnadhihaki haki ya secretary.
Si mimi niliandika. Acha muone mwandiko wangu. Si mimi niliandika.
Haya, andika tuone.
Hizo vitu zinafanana.
Acha amalize kuandika tuone, si sio yeye.
Ukiangalia hapo na uangalie huko kwingine unaona zinafanana.
Bana, hata kama sisi ni watoto.
Do they look alike?
Hii umefanya fanya tu mkono hivi.
HK, HK, anamaanisha mimi ni mtoto.
Yes daktari. Yes daktari.
Haya, acha tuone.
Ana.
Acha tuone.
Haya, nimekupea tena uandike. Ona kitu watu wangu hata kama anatubeba ndogo, ona kitu ametuandikia hapa. Anafanya fanya hivi ati nionekane sio yeye.
Haya, mpatie kalamu tuone tena.
Sasa tuone kama hebu andika tena tuone kama utaandika kama ya chini ama ya juu.
Chukua kalamu. Sasa acha sasa tuone.
Unaanza kwa unaona zigzag.
Daktari, raundi hii ulisema unaweka watu wakuwe zombie.
Chuma ulete.
Mpaka amekuwa serious.
Chuma Chuma ulete.
ulete. Lakini mbona unafanya hivyo Seki?
Haya, Brenda kuja uone. Inafanana ifanani.
Hata wewe mwenyewe bana. Hii na hii.
Si nilikwambia Brenda.
Angalia.
Sasa umeona watu.
So nani aliandika?
Inafanana ama ifanani?
Sasa ulikuwa unangoja uadhibiwe ama ulikuwa unangoja
Most important thing, HK.
HK, umemaliza? Are you done?
No, I'm not done with you people. I'll deal with you.
HK, most important
Yes.
Mimi nilikuwa na haraka, niko na mambo zangu za kwenda kufanya.
thing. HK, I'm going to do everything possible to get rid of
On this earth
Sasa Brenda,
of her.
Get rid of who?
Umeona secretary na Lamek ambaye sijui nitamuita ni bwanako sahi ama si bwanako?
Huyo madam boss yenu. Sio.
Ex-husband.
Yeah. Umeona ile tabia walikuwa nayo ya kuchukua pesa yako kupitia cheti feki.
Nashukuru Mungu kwa sababu umeanika kila kitu mbele ya mama yake.
Yeah, ameona.
Mama yake mzazi yako hapa amejionea kila
Mimi hata nashindwa sasa, sijui.
Na nisikupate kwetu.
kitu.
Umeona?
Unajua huko ni kwetu, si kwa makina mama yangu. Yeye pia aliolewa venye umeolewa.
Wakiandika cheti. Ndio.
Hebu jifunze kuongea.
Mtanijua hapa mbele.
HK, umeona venye walikuwa wana divert pesa za Brenda ziingia kwa mikononi mwao.
Yes,
Daktari,
Mimi nashinda.
Yeah.
nimeshukuru sana.
Yeah. Zaidi ya milioni 4, ndio.
Lakini ile jambo yenye niko nayo mzito mbele yangu.
Na HK pia kusema tu kweli. Ushaiona mzazi ako against mtoto wake?
Akikosa amekosa.
Ile jambo yenye niko nayo kubwa sana.
Mimi siko against mtoto wangu. Mimi hata nashangaa atabaki wapi.
In fact, she's not against you.
Hata my dear. Nashangaa huyu mnang'ang'ania atabaki.
Mama, unajua wewe ndio ulifanya baba akatoka home.
Atabaki wapi?
Tunang'ang'ania na nani?
Nashangaa atabaki wapi manake hata unaona hata hiyo kampuni
Wewe ndio ulifanya dad. Wacha nikwambie leo.
Ndio nakuuliza hivi, tunang'ang'ania na nani?
Baba yangu kweli hakuajiriwa na serikali.
Muulize ako na msafara ya watu wangapi?
Lakini baba yangu alikuwa amejitolea.
Sasa hiyo inanihusu aje? Mimi kitu tunafanya naye ni biashara.
Alikuwa anafanya ukulima.
Wewe.
HK, unasikia? Baba yangu hakuajiriwa na serikali.
Jana
Lakini alikuwa anajituma, tulikuwa tunakula home.
Alisema alikufa na kitu.
Mama akakuja na sarakasi sarakasi saraka.
Wewe hataki kusikia mambo ya sarakasi.
Hana adabu hata kidogo.
Wewe unajua sarakasi ya mama yako na yako imekushinda.
Wewe enda, wewe si bibi yangu. Wewe si bibi yangu.
Wewe ni mtu anakaa aje?
Muulize tu swali.
Daktari,
Mbona alikuwa ana divert pesa
Si uliona bibi yangu?
Daktari, daktari, daktari.
yako waibe?
Uliona bibi yangu?
Chenye ninajua ni hivi.
Uliona bibi yangu?
Pesa zangu zimekulwa mingi sana.
Hey. First class lady.
Last wakifanya harusi hiyo nyumba imebaiwa na pesa yangu, imenunua na pesa yangu.
Uliona bibi yangu?
Na ninakuamini.
HK, uliona bibi yangu?
Na nyamaza tunaongea.
First class.
Sigeuze hata mtu
HK, acha mtu akue bubu anyamaze sasa. Anaongea sana. Tashinda hapa.
Daktari, hata huyu secretary ama yeye amenyamaza.
Amenyamaza. Huwa ataongea tena.
Sasa daktari, in that note, umenipea jukumu la kubeba around 170 ama 200.
Daktari, tunaweza kuona kando nikuongeleshe?
Wacha niweke kwa Unataka kuona daktari kando?
Hapana.
Tunaweza ongea?
Hapana.
Hatuwezi ongea.
Yeah, wewe.
Labda anataka umtengezee pahali.
Unataka kuongea nini?
Si hata mimi ni mwanadamu, labda niko na mambo yangu.
Labda anataka umtengezee pahali.
Ongea tu kamera ikuangalia.
Labda anataka umtengezee pahali.
Kamera inaniangalia, kwani lazima tuongee on camera?
Yes.
Si lazima. Tunaweza tafutana na huko nje.
Nitatafuta daktari wenu.
Anione kando.
Nataka kuona kando daktari.
Siwezi.
Daktari, kuna
Acha tumsikize.
Daughter of Jezebel.
mteja mahali nataka kukupelekea. Mimi sina haja na unitibu. Kuna mteja mahali.
Daktari atafuti wateja kwako. Hakuna watu wengi sana wenye wanamtafuta by the way. Si lazima wewe umpee watu.
Tutaenda tuonane tuongee mawili matatu ama ama utanisaidia namba yako ya simu.
Mimi secretary. Hapana.
Niko na mteja.
Nataka namba ya Unipigie nitakupea.
Pigia HK utampata.
HK, Unajua mimi pahali bado nashangaa.
Sikutrust.
Pesa za Brenda zimeanza kurudi. Kijana yangu anagonga kifua sana, na kampuni zote hata zenye mimi nimeanzisha, mimi sikuanzisha na pesa yangu. Ni pesa ya huyu Brenda. Sasa mimi nashangaa kijana yangu vile anagonga gonga kifua, anaenda kubaki wapi? Hapo hapo ndio bado nashangaa mimi.
Your mother is concerned about you.
Hiyo ndio kitu inafanya hata nashangaa niko hapa nataka tu nijue anamaliza aje, kama ako safe, kama atabaki bila,
Wewe mwenyewe ni
Anasema nini?
Anasema yule bibi yake ako sawa,
ama kama watasikizana.
Hakuna kusikizana.
wanapendana.
Hmm?
Oh, masikio inasikia lakini hawezi ongea.
Yani kama yani kama watasikizana abaki na
Hawezi ongea.
Hawawezi.
kitu atabaki nayo, ama kama Brenda atachukua vitu zake zote, kijana yangu atabaki aje?
Lazima abaki nayo. Achukue vitu zake zote juu yeye ndo nani? Achukue zote juu yeye ndo nani?
Alafu juu ya mama.
Yeye ndiye alianzisha hizo kampuni zote.
Eh? Na akianzisha kampuni zenyewe how sure are you ziko na
Oh my
Alafu ukumbuke mama.
majina yake?
Mimi zenye na run zenye alianzisha ziko kwa jina yangu.
Wakati mtabaki zero.
Ndio nakuuliza, how sure are you?
Sasa ndio nashangaa. Mimi zangu najua ziko, si hata yana unasikia
Ako safe.
Nataka kuongea
ananiambia
Ako safe.
imekataa.
nirudi kwa kazi zangu. So mimi na zangu.
Ako safe. Ndio nakwambia ako safe.
Aya, kama yeye ako safe,
Worry not. Na sijaiona mwanamke mevil kama wewe.
kama yeye ako safe ako sawa.
You supporting her, mtoto wako hauna haja na yeye.
I don't support nonsense. Mimi si support ujinga.
You are an evil mother.
Na siwezi support kudhalilisha mtoto wa wenyewe to make money.
You are the last mother that you are the last mother I can wish to have in this world.
No. I cannot support someone kudhalilisha mtoto wa wenyewe.
I'm surprised. Ati sasa una support Brenda juu ya pesa. Pesa huisha.
Sasa unamwambia mama yako anyamaze.
Mimi na support Brenda juu amesaidia huyu akafika pahali yuko.
Hey, madam, pesa huisha.
Hata wewe utakuja na magoti.
Amesaidia katoto kangu kakafika pahali
Na
Daktari, huyu atakuja
kako.
nani atakuja na magoti?
kwangu na magoti.
Nikuja na magoti,
Acha nikwambie mama,
Eh?
Brenda.
mama, unaona mtoto wako,
Hey, you will wait.
Hmm?
Utangoja.
kijana wako, kijana wako.
Brenda utangoja sana.
Ah, unajua pia kuna mali mingi ako nazo za Brenda wakiwa na secretary.
Just,
Eh? Watapiga magoti kuomba msamaha. Ile kitu ambayo
Tupige magoti wapi?
mimi sasa hiyo ndio shida yangu.
Wapi?
nitawafanyia, wewe gojea.
Hiyo ndio
Utatufanyia wapi?
Wewe gojea.
mimi hiyo ndio shida niko nayo.
Najua Mungu, najua maombi. Ushetani zako hazitanishika. Mark my words.
Mungu kwa vitu ya wenyewe.
I'm a believer. I'm a believer.
Mungu kwa vitu ya wenyewe.
HK,
Vitu za wenyewe.
Yes, daktari.
hawa wataona cha mtema kuni.
Mungu haingilii vitu za wenyewe.
Kwani alikuwa ameniajiri?
Daktari,
Hey.
Mungu
asante
Hawa wataona cha
ni wa
sana
mtema kuni.
halali.
mama.
Umekumbuka Brenda, umesikia akisema anataka
Asante.
Huyu mama, unaona huyu mama?
namba yangu.
Yes.
Namba alikuwa anataka kuniona kando ya
Eh?
Nashindwa.
wenyewe. Yeah.
Disown her.
Daktari,
Disown her.
Umsaidie kwa kazi.
She's an evil woman.
daktari, asante sana.
Nimsaidie kwa wizi wake, siwezi
Anasupport
Mimi
msaidia.
aje huyu mama Kate?
nimeshukuru Mungu sana kwa sababu ya
Mama Kate mwenyewe ni malaya.
Nani ni malaya?
wow. Daktari, asante sana.
Ndio.
Kusema ukweli, niko na nguvu kwa sababu ya mamangu hapa.
Ndio.
Mamangu ametoroka. Nimeita dada ya mamangu, amenikujia na breaking news.
Ndio. Ndio.
Mwenye amenishikilia saa hizi hapa ni huyu my mother in law.
Ndio. Ndio.
Daktari, ningekuomba, najua hii jambo haijakuleta kwa sababu hata mimi sikuwa najua.
Ndio.
Ningekuwa najua ningeambia HK akujulishe.
Ndio.
Kuna mtoto dadangu alizaa, akaenda akamdump kwa sister mamangu, na huyu mtoto ni mlemavu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuomba daktari, wacha nijipange, nikuite uone huyo mtoto,
Ndio.
Kama huyo hao kuna
Ndio.
tuone kama unaweza msaidia. Najua kuna kitu ngumu kwako daktari.
Nitakusaidia.
Mimi hata ningeomba before daktari aende ungeleta huyo mtoto. Ako bado kwa gari.
Wacha nimlete.
Leta huyo mtoto. Daktari.
Huo mtoto ni
Alafu pia tunataka kujua nini? Daktari huyo ananishikashika.
Acha kabla utoke. Nishaona kitambo. Acha sasa
Daktari.
Yes, daktari.
nikwambie, achana na huyo. Huyo mtoto Brenda, mimi nitakusaidia.
Yes.
Lakini ile jambo ambayo nitasema hapa kuhusu mtoto, ni nyinyi wote mtaamka hapa muanze kulia. Na
Daktari.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unamaanisha nini?
nasema ile siri ambayo nitaleta hapa kuhusu mtoto,
Hata wewe unashtuka. Endelea kushtuka kabisa.
nyinyi wote mtashangaa na mtalia. Nimeona, nishaona. Ile siri nitaleta kuhusu mtoto, mtashangaa. Brenda, sitawaambia.
Daktari, si tuambie tu saa hii.
Brenda, enda ulete huyo mtoto, mimi nitakusaidia.
Yes, daktari.
Mimi sijui kama niko tayari kwa shock ingine.
Asante daktari.
Ndio, nitakusaidia.
Kila siku tuko na new information.
Kila siku, kila siku mambo ingine.
wewe bora pesa unapewa you okay.
Hizo na kila siku ni mambo mbaya.
Bora anapewa pesa. Anajifanya sasa wako pamoja.
Wewe hizo mambo zimetokea tokea, wewe unafurahia except hiyo harusi na pesa.
Si upanue mdomo uongee.
Eh?
Ulikuwa na perere.
Except hiyo harusi na pesa surely.
Si upanue mdomo uongee.
Wewe pesa ndio inafanya una support.
Except harusi na pesa, wewe
Ex wife,
HK,
unafurahia nini hapa?
ex daughter, ex daughter in law.
HK,
Yeah, ex daughter in law or
Yes, daktari.
Ex daughter in law.
whatever, she made us.
Na unaacha mtoto wako.
HK,
She made this idiot
Yes, daktari.
Na unaacha mtoto wako.
what he is now.
wewe
She made this one hiyo kenye mnataka kwake
mama,
Sijaona mwanamke
saa hii.
HK, Brenda,
kama wewe. Umenishangaza.
Yes.
mimi nataka kwenda
Kwanza hata nangoja iishe
Asante daktari. Wacha niende mtoto.
na endea
muendanishe na yeye pahali
Eh,
mtoto,
mtaenda.
tutaenda, tutaenda.
mimi nataka kwenda saa hii.
Iishe,
Wacha niende
Tutaenda.
Endea mtoto
mtoto daktari.
iishe mkamsaidie manake anabaki bure.
ukuje. Na pia HK nataka kusema hivi, kama uko pale Oman, Bahrain, Saudi Arabia, umepea mtu pesa na ukamuitisha hizo pesa na akakataa, akakataa na pesa yako, pigie simu, tutakusaidia.
Yes, daktari. Aleta utiaji.
Pia umekuwa nje ya nchi, umefanya kazi miaka 3, hujengi nyumba miaka 5, unashika pesa ikusaidii. Ukishika tu hivi pesa haujui inaenda wapi.
Inapotea.
Piga simu, tutakusaidia.
Sawa.
Asante.
Watu wangu, nyinyi mnajua kazi ya Daktari Mwanga.
Daktari umesema aje?
Hakuna, mimi ndio huwa napanga mikutano yote ya daktari.
Nikuone.
So you talk to me first.
Nikuone.
Hatuwezi onana na wewe, na baada ya siku kadhaa utapiga magoti.
Daktari, niachie.
Nani apige magoti? God forbid.
Daktari, niachie huyu, hata isikusumbue.
Nataka kuongea na daktari, niambie nitakusaidia.
Sasa nakwambia na wewe si daktari.
Usipoongea na mimi vizuri huwezi muona. That's the funniest part.
Madaktari ni wengi HK.
Tafuta mwingine.
Ni wengi.
I know.
Eh.
There are very many.
Ni wengi, very many. Yeah.
Hautaipata kama huyu wangu.
Nitapata, bora niko na pesa, nitapata.
Utapata.
Eh. I have money.
Sitaki kubishana.
Eh, nitatafuta na nipate.
Sitaki kubishana. Acha nikuruhusu ende utafute wewe wako.
Nitamtafuta.
Si umpeleke hata atengeneze huyu. Ukifikiria kama anaweza mtengeneza.
Eh, of course. Siwezi mwacha kuwa hivi.
Aenda naye mtengeneze.
Ni boss wangu.
Enda hata saa hii.
Ah, namna.
Mtarudi mkiwa hivyo hivyo. Acha niwaambie. Mama yako mimi namhurumia sana.
Ai, huyo mimi nangoja apoteze kila kitu nione kama hao wanawake wake wengi watasimama na yeye. Manake ule mtu amemfikisha pahali yuko ndio haoni.
Amekataa kabisa kuona.
We, nangoja amalize nione kama watasimama na yeye ama watamtoroka juu hana kitu.
Watamkimbia tu obvious. Watu wangu nawapenda sana. Daktari amekubali tulete mtoto. Daktari amerudisha pesa. Mimi sina mengi ya kusema, ni kushukuru. Siku zote huwa nawaambia Daktari Mwanga ni mwanga kweli na inaangaza. Wacha mtoto akuje, tujue ukweli kuhusu mtoto ni wa nani. Anyway, kuna mambo mingi yenye hatujui. Juzi kumekuwa na harusi. Siku nyingine hiyo siku kumekuwa na nini, ndio huyo amekuja na divorce. Ndio hiyo wana transfer pesa kwa account. Ndio hiyo sijui nani mtoto amekuja. Mama amekimbia, ni mchawi, sijui amefanya nini. Ah, guys, this is too much for one person. But ile neema yenye Mungu amenipa mimi huwa sichoki. Kuna watu huwa mnaniuliza HK, kwenye huu nalala si unakuwa umechoka? Ni kweli nakuwa nimechoka, lakini nilijitolea kufanya hii kazi na nitaendelea kufanya. So mi nashukuru sana kwa sababu wewe kama mama haujataka kusupport maovu ya mtoto wako. Instead umekuwa na mguide and let's stand firm, let's stand strong to the end. Tutajua ukweli mali iko Na we will see what to do.
Tutajua.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane in the next video tukiwa na daktari na mtoto. Tujue mtoto ni wa nani, mtoto ataponywa. Si nyinyi mnajua mambo ya daktari?
Mm.
Lazima daktari afanye mambo. Nawapenda sana watu wangu. Subscribe, like, comment and share. Tupatane next time. Much love.